Mtiania wa urais kupitia ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema kabla ya kuamua kuhusu nia ya kuwania urais wa Tanzania alikwenda katika kaburi la rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli kuomba baraka zake. Sambamba na hilo, katika mkutano wake wa kuomba wadhamini ili awanie nafasi hiyo, Mpina amemtaja zaidi ya mara nne hayati Magufuli akimsifu kwa utendaji uliowezesha kuongeza bei ya pamba, huku akiahidi kuyaenenda matendo hayo kwa maslahi ya umma. Mpina aliwahi kuwa waziri wa mifugo na uvuvi katika serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Magufuli aliyefariki Machi 17, 2021, lakini hata katika moja ya hotuba zake Magufuli aliwahi kumsifu Mpina kwa kile alichokisema anakubali uchapakazi wake. Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa kwa miaka 20 kupitia CCM, Agosti 5, 2025 alijiunga na ACT Wazalendo na baadaye kupitishwa kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya chama hicho. Mpina ameyasema hayo Jumamosi ya Agosti 16, 2025 alipozungumza katika mkutano wa hadhara kijiji cha Mwandoya Kisesa mkoani Simiyu alipokwenda kuomba udhamini baada ya kuchukua fomu ya uteuzi katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Katika hotuba hiyo ya takriban dakika 40, mwanasiasa huyo amemtaja hayati Magufuli zaidi ya mara nne akisifu utendaji wake uliokuza bei ya pamba hadi kufikia zaidi ya shilingi 2000, hivyo atakaporidhaa atafanya hivyo. Mara ya pili amemtaja Magufuli kuwa miongoni mwa viongozi aliokwenda kutembelea makaburi yao ili apate baraka zake kabla ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuomba wadhifa wa urais kupitia ACT Wazalendo. Katika hoja hiyo amesema mbali na kaburi la Magufuli pia ametembelea kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume ili kuomba baraka zao. Mpina amemtaja pia hayati Magufuli wakati akiimba wimbo kwa lugha ya Kisukuma. Katikati ya hotuba yake akasema Nyagotuta Magufuli, akimaanisha tumvute Magufuli.